Ndugu Waislamu, baadhi yetu katika maisha tunatamani kuyafikia maisha bora, maisha yenye mafanikio, hayatu saada. Na mimi nikiwa miongoni mwa hao wanaotamani, wanaotaraji kuyafikia maisha mazuri, lakini inakuwa ni vigumu kuyafikia maisha hayo bora, hayatu saada, kutokana na kutoyafikia maisha hayo bora, tunaishi kwa manunguniko, tunaishi kwa masononeko siku zote. Mimi na baadhi ya wengine tunatamani siku moja kuishi maisha bora, maisha mazuri, sisi na familia zetu tujikute siku moja tunaishi maisha bora katika uchumi, tunaishi maisha bora katika elimu, tunaishi maisha bora katika afya, maisha bora, ustawi wa familia zetu. Ukirudi baba unapokewa, akirudi mama anapokewa, familia inaongea kwa upendo na amani, lakini inakuwa ni tamaa, ni vigumu kuifikia hali hiyo. Kupitia hutuba yangu ya Juma ya leo, najaribu kuwasilisha hisia zangu, hasa Mwenyezi Mungu akaleta ufumbuzi katika kufikia anwani hii, kila mmoja akawa na maisha bora katika afya, katika elimu, katika ustawi wa jamii na familia yake ndani na kiuchumi pia. Lakini mkombozi kwa yule anayenung'unika maisha yake si mazuri kiasi hicho, mkombozi ni kurudi kwenye tabia.